من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى حق التقوى واتقوا النار، فإن أجسامكم عليها لا تقوى، واحذروا المعاصي لتجتنبوا أسباب سخطه ولتنالوا الجنة نعم المأوى. عباد الله، أخرج الإمام البخاري ومسلم في صحيحيهما عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: دلني إلى عمل يعدل الجهاد. قال: لا أجده. قال: هل تستطيع إذا خرج المجاهد أن تدخل مسجدك فتقوم ولا تفطر وتصوم ولا تفطر؟ قال: ومن يستطيع ذلك؟ وزاد مسلم في صحيحه: مثل المجاهد في سبيل الله كمثل الصائم القائم القانت بآيات الله الذي لا يفطر من صلاته والذي لا يفطر من صلاة ولا صيام حتى يرجع المجاهد في سبيل الله. وروى البخاري عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام. قالوا: يا رسول الله، ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال: ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجلا خرج بنفسه وماله ولم يرجع من ذلك شيء. قال الحافظ ابن رجب رحمه الله: ودل هذا الحديث على أن العمل في أيامه أحب إلى الله من العمل في أيام الدنيا من غير استثناء شيء منها. وإذا كان العمل في أيام العشر أفضل وأحب إلى الله من العمل في غيره من أيام السنة كلها، صار العمل فيه وإن كان مفضولا أفضل من العمل في غيره وإن كان فاضلا. انتهى كلامه رحمه الله. عباد الله، baada ya masiku machache insha Allah taala tutaingia kwenye mausim adhim, katika mawasim kubwa anazozisubiri mu'min. Mausim yenyewe ni al-ashr al-awwal min Dhul Hijja. Mausim kama huu ni furaha kwa kila mu'min, kwa sababu ni msimu wa kuvuna. Kila mu'minu billahi subhanahu wa ta'ala hufurahia Allah subhanahu wa ta'ala kwamba amempa umri mpaka akaukuta mawasim kama hizi. Ibadallah, sote tufahamu katika tajarib za kimaisha kwamba kila mausim huwa, kila tijara huwa una mausimu yake mzuri. Sote tufahamu hayo. Lidhalika utakuta mfanyi biashara yoyote katika tijara yoyote ya kidunia huwinda zile mawasim ambazo kwamba biashara huwa mzuri, alafu akawinda vile vile bidhaa gani, bali akaulizia bidhaa gani msimu kama huu Huwa inatoka zaidi, maa annahu ni biashara baina yake na kiumbe mwenzake. Msimu ule yeye watafuta tu muamala baina yeye na mwanadamu mwenzake. Sasa tuko kwenye mausimu wa kutukujia mbele yetu. Mausimu huo si biashara baina yako na kiumbe abadan, ni biashara baina yako na Mola wako aliyokuumba wewe na viumbe vote subhanahu wa ta'ala. Billahi alayki, ni nani ambaye kwamba ana iman sahih atakataa kufanya biashara na Allah? Yuko? Hakuna. Kwa sababu hii ni biashara isokuwa na hasara upande yoyote. Ukifanya biashara na mwanadamu huenda ukakasirika hapa na pale, ukatokea kadhaa, mkakaa mkafanya hesabu, mkagawanya hasara, mkagawanya faida wa ghairi dhalik. Lakini at-tijara ma Allah ni at-tijaratu rabiha ambao haina hasara hata 1%. Kwa hivyo lazima tufahamu kwamba tuelekea kwenye mausimu. Mausimu wenyewe twafanya biashara na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, hatufanyi biashara na kiumbe. Kwa hivyo hii kwanza yamfanya mu'min akawa ana hamu kubwa na ongojea biashara. Kwa sababu binadamu mwenzako huenda akakudanganya, akakukhini, akakuibia, akakula mali yako, lakini haya yote hakuna kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala la yadhlimu ahada. Sasa kufanya biashara na ambaye kwamba sifa zake ni hizi, hii ndio biashara ya sisi kukimbilia, ambayo haina nisba ya hasara hata kiwango kidogo. Awalan. Thaniyan, baada ya kujua kwamba twafanya biashara na nani, na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, ni lazima tujue kwamba kwenye msimu huu wa Dhul Hijja ni bidhaa gani yauzika sana, bidhaa gani ambayo kwamba yapendwa sana kwenye msimu kama huo. Pia uyajue hayo, yani ujue ni amal salih gani kwenye msimu kama huu utakuwa ukishughulika nayo zaidi kuliko nyingine, kwa sababu hii ni katika uzuri wa biashara. Ujue pia ni bidhaa gani yatoka, nyingine haitoki, wa hakadha. Zote ni biashara, bidhaa zote ni sila zauzwa, lakini kuna msimu ukifika utakuta fulani biashara fulani hutangulizwa bidhaa fulani kuliko bidhaa fulani. Wala haina maana kwamba zile amali zingine si amali, lakini hizi bil akhas ni ubora kwa sababu imefikiwa na wakati wake wa ubora. Kwa hiyo hii ni nukta muhimu sana, kila mu'min afahamu kwamba msione hizi mausim za tuingilia zikitutokea ukaona ni kitu kidogo. Wallahi si kitu kidogo. Na kama hutaki kufanya biashara na Mola wako, wewe utafanya biashara na nani ambaye kwamba una dhamana biashara yako itakuwa ina faida? Lidhalik, mwenye akili na busara na hikma huwa anasubiri msimu kama huu mbio atafute ni bidhaa gani zaenda. Sasa hapa tuna sisi ndio wanunuzi, wanunuzi sisi viumbe, muuzaji ni Allah subhanahu wa ta'ala, na bidhaa inayouzwa ni pepo, na thamani ya kununulia pepo nini? Ni amal salih. Ukielewa hii duara, huu mzunguko, basi biidhnillahi ta'ala utafahamu namna gani msimu ukija wa Dhul Hijja utaamiliana nao vipi. Ibadallah, la shaka kwenye nususu za kisheria zimekuja nususu kadhaa kuonesha uzito na fadhila ya kufanya amal njema kwenye mausim kama huu. Hii hadithi mlioisikia, hu sahaba amuuliza Mtume alayhi salatu wassalam amfundishe ibada ambayo kwamba itatoshana na jihad sawa sawa, akifanya itakuwa kama mujahid kithawabu, kiajr. Kwanza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia hakuna, la ajidu, sijui amali yote ambayo kwamba itatoshana na jihad kicheo na kifadhila na kiajr. Thumma baada muda akamwambia njoo, akamwambia huyu sahaba, waweza wewe yule mujahid akitoka kwenda vitani uingie msikitini, fatakuma fala taftur, usimame uswali pasina kukaa bila kuchoka, watasuma wala watuftir, na ufunge siku zote bila kufuturu, waweza hilo? Huyo sahaba akamwambia man yastati'u dhalik, si mimi tu, ni nani mwingine anaweza mambo kama haya? Basi Mtume sallallahu alayhi akamwambia, mfano wa anayepigana jihad fi sabilillah ni mfano wa mtu anayefunga ambao hakatiki Na anayeswali ambaye kwamba hachoki mpaka yule mujahid arudi vitani. Allahu akbar. Hapo ndo utaweza kutoshana naye kifadhila. Yani al'an jeshi limetoka, pengine huenda ni mwezi mpaka kurudi. Ule mwezi mzima wewe waswali tu bila kunyamaza na wafunga hufuturu. Hapo ndo utakuwa umetoshana na ule mujahid fi sabilillah. Kwa hivyo nje ya msimu wa Dhul Hijja hakuna amali yote utafanya tatoshana na jihad nje ya msimu wa Dhul Hijja. Lakini ukiingia mausimu wa Dhul Hijja, lile ambalo kwamba si ni mafdhul, ambalo si fadhil, hugeuka likawa ni bora kuliko lile lingine kwa sababu limeingiliwa na msimu bora, kama alivyosema haya maneno ya Al-Hafidh Ibn Rajab rahimahullahu ta'ala. Ndio riwaya ya Muslim ikabainisha zaidi hivyo. Mtume alayhi salatu wasalam alimfananisha kama anaisimama al-mujahid mithlu al-qa'im alladhi la yaftur. Sasa baada ya kuelewa manzila kubwa ya jihad fi sabilillah, ndio yafuatia hadithi Ibn Abbas ya kuambia kwamba amal salih kwenye masiku haya 10 hushinda sasa hiyo jihad ulioelezewa hapo juu kwamba ni bora kuliko kusali bila kunyamaza na kufunga bila kufuturu. Allahu akbar. Haya yote ni kwa sababu gani? Kwa sababu zile amal salih ikifika msimu wake wa Dhul Hijja huwa zimesadif mausim ambao kwamba ndio bora inda Allah subhanahu wa ta'ala. Hata kama nje ya Dhul Hijja zile amal si bora kuliko jihad, lakini ikiingiliwa na Dhul Hijja zitapanda cheo, zipande daraja mpaka zitashinda aljihad fi sabilillah. Wa hadha fadlullah yu'tihi man yasha. Sasa itakuwa vipi huyu apigana na silaha na damu yake na kadha na kadha na kadha? Naambia naam, hivi ndivyo alivyosema mtume wetu alayhi salatu wasalam kwa fadhila ya haya masiku 10 ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameyapa nayo. La shaka wallahi maashara alahibba, huu msimu tukiupoteza, anayepoteza msimu kama huu ni mtu haelewi chochote kwenye dini yake. La shaka huu ni mausimu ambao kwamba yashhadhu alhimam, inakufanya hamu yako iwe kubwa sana kukimbilia a'mal saliha. Leo nitataja biidhnillah ta'ala baadhi ya amal salih ambazo ndio bidhaa mzuri sana kwenye msimu wa tijara kama huu kufanya na Mola wako, na ndo zatarajiwa bidhaa kama hizo utanunulia pepo ya Mola wako subhanahu wa ta'ala. Sahih, amal salih zote zatakikana, lakini bila shaka kila msimu utakuta dalili zimekuja kuonesha amali fulani za kokotezwa zaidi kuliko zile zingine, kwa sababu wakati na msimu umefika wa ile amal kung'ara. Hizi a'mal saliha ni katika wadhaif za huu mwezi wa Dhul Hijja. Minha mathalan, ya kwanza katika amal ambao ndio bora kabisa kwenye Dhul Hijja, na ndio maana nimeanza nayo, Hajju Baitillahi al-Haram. Hajju Baitillahi al-Haram, hakuna zaidi ya hii, kwa sababu ibada ya haji imetanganya ndani yake zitakazokutoja baada hapo zote zaingia ndani ya haji. Ikiwa ni dhikrullah iko ndani ya haji, ikiwa ni kuchinja hadi iko ndani ya haji, ikiwa ni kusali iko ndani ya haji, wa ghairi dhalik. Lidhalika hakuna amal utajikurubisha nao kubwa zaidi kwenye msimu kama huu zaidi ya haji Baitillahi al-Haram. Na Mtume alayhi salatu wasalam kwenye dalili kadhaa ametuhimiza tufanye haraka haji, haifai tusicheleweshe. Imekuja fi hadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna ar-rasul sallallahu alayhi wasallam qala ajjilu al-khuruj ila Makkah, ajjilu al-khuruj ila Makkah, fanyeni haraka kutoka mwende Makkah, yani kuhiji. Fa inna ahadakum la yadri ma ya'ridhu lahu min maradhin au haja, huenda mmoja wenu hajui mbeleni aweza kufikwa mgonjwa akaweza tena kwenda kuhiji, au akafikwa na haja nyingine yote kwa pesa zitumie huko asiende haji Baitillah. Kwa hivyo umepata pesa moja kwa moja, haraka harakisha uende haji kumhiji nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile min fadli hadhi al-amal, ni katika fadhila ya ibada kama hii katika mausim kama huu, hadithi Ma'iz radhiyallahu anhu, hadithi Ma'iz radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam suila, Mtume alayhi salatu wasallam aliulizwa ayul a'mali afdal, ni amal gani ndio bora zaidi? Qala, akasema al-imanu billahi wahda. Hiyo ni ya kwanza, al-imanu billahi wahda. Kisha akasema thumma al-jihad, kisha ni al-jihad fi sabilillah. Tatu akasema thumma hajjatun barra, thumma hajjatun barra, kisha ni haji iliyobeba wema ndani yake, haji njema.
Yani ndani yake imefanywa kwenye mafunzo ya kisheria. Kisha kaisifu akasema hii haji barra tafdhulu sa'ira al-amal kama baina matli'i ash-shams ila maghribiha. Fadla ya haji mabrur na amal zingine ina umbali wa baina mashariki na magharibi. Kwa fadla namna gani haji iliyoko mbele kiajr ni baina ya mashariki na magharibi. Sahahahu al-Albani rahimahullah fi sahih al-Jami'. Maona namna gani manzila hii amal. Sasa amal kama hii ya haji ikisadif mausim kama huwa Dhul Hijja, huwa hakuna amal ya kuishinda kama hii. Huwa hakuna amal ya kuishinda kama hii. Vile vile jaa inda at-Tabarani an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala ma ahalla muhillun qattu wala kabbara mukabbirun qattu illa bushira. Hatoleta tahlil, yani la ilaha illa Allah, yoyote atakayekuleta katika msimu huu wa Dhul Hijja, na hatokabir mwenye kukabbir Allahu akbar, yani kwenye mausim kama huu, illa bushira, tumesema isipokuwa atabashiriwa. Alafu akanyamaza, hakutaja kitu gani atabashiriwa. Masahaba wakamwambia qalu bil janna, mbona hukumaliza? Atabashiriwa nini? Bil janna, pepo. Qala Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema naam. Billahi alaik, angalia hii amal, dhikrullah qalil, kusema tu Allahu akbar, la ilaha illa Allah, tasbih, tahlil fi Dhul Hijja, katika msimu kama huu tayari wewe wabashiriwa pepo na Mola wako subhanahu wa ta'ala. Na masahaba wakauliza aljanna, Mtume akasema naam, atabashiriwa pepo. Fahadha fadlullah yu'tihi man yasha. Kwa hivyo amali ya hija ni katika afdalul a'mali ya kwanza inayofanyika katika mausim kama uthanian. Ziko amali zingine kwa wale hawawezi kwenda hija, lakini hiyo ndio ya kwanza na ndio bora. Ya pili, siyamu hadhihi al-ayyam, siyamu hadhihi al-ayyam, kufunga masiku kama haya tisa. Ukiweza kufunga masiku tisa yote, ahlan wa sahla biha wa ni'ma, hilo jambo zuri bila shaka. Ukiweza huwezi kufunga siku zote tisa, waweza tano, yallah, waweza tatu, haya, waweza mbili, haya, basi usikose siku ya tisa. Kama huwezi zote, usikose yaumu Arafa, usikose yaumu Arafa, kwa sababu kumekuja fadhila kubwa kubwa kuhusu hii siku. Na insha Allah wa taala wiki inayokuja tutakuja kuzungumzia hasa ukubwa wa hii siku ya Arafa na baadhi ya ahkam za adhahi insha Allah. Imekuja inda Ahmad wa Nasa'i min hadithi Abi Umama radhiyallahu anhu kuonesha kwamba saum ni amal kubwa sana. Asema Abu Umama qala ya Rasul Allah, Abu Umama alimuuliza Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia murni bi amrin akhudhuhu anka yanfa'uni Allahu bihi, hebu niamrishe amri ambayo kwamba nitachukua kwako saa hii, Allah subhanahu wa ta'ala atanufaisha nao nikiifuata amri hiyo. Qala Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia alayka bisawm, alayka bisawm fa innahu la mithla lahu, wa fi riwaya la idla lahu. Wataka nikuamrishe amr? Akamwambia alayka bisawm, kithirisha kufunga, yani saumu za sunna. Kwa sababu gani Mtume amemwambia la mithla lahu? Hakuna amali itashinda hiyo, hakuna amali itashinda hiyo, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala kwenye hadithi qudsi asema illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bi, ni yangu. Kwa hivyo katika ibada zinazokokotezwa baada ya haji katika msimu huu ni kufunga siku ya Arafa kwa wale hawadhaifa hawezi, lakini kama mtu anakuwa sawa sawa ataweza kufunga siku 9 zote, hadha afdal wa afdal. Vile vile asema Raja ibn Haywa baada ya kurawi hadithi huwa amerawi hadithi kwa Abu Umama. Raja katika tabi'in asema sasa Abu Umama baada kupokea hadithi radhiallahu anhu, hali yake ilikuwa vipi? Alikuwa hamu yake ni kuuliza tu kama sisi kushapata jawabu basi? La, kuuliza alafu kutenda. Asema Raja rahimahullah, fama ru'ya Abu Umama, hakuwahi kuonekanwa tena Abu Umama yeye mwenyewe, wala mraatuhu, wala mke wake, wala khadimuhu, wala mtumishi wake nyumbani, illa siyama. Walikuwa wakionekana wanafunga tu, kwa sababu yeye amekhasis, nipe amri ambayo nikifanya nitaokoka, na mtume akampa amri ya saum. Yeye akafunga na mke wake na mtumishi wake nyumbani, wakawa nyumba nzima hufungiwa.
Mpaka Raja asema rahimahullah, wa kana la yura fi baitihi ad-dukhanu nahara, alikuwa moshi mchana hauonekani nyumba yake. Abu Umama hakuonekani moshi mchana. Kwa nini? Illa idha nazala bihim dhaif, watu wakimuona amepika hujua leo kuna mgeni. Kwa nini? Likathrat as-siyam, likathrat as-siyam. Hakadha kana himmatu as-salaf as-salih, hususan kwenye mawasim kama hizi. Qala an-Nawawi rahimahullah, laysa fi sawmi hadhihi at-tis'ati karaha, hakuna makruhu yoyote kufunga siku tisa hizi. Maana kuna baadhi husema makruhu kadha kadha, la, hakuna karaha yoyote kufunga siku tisa kama hizi. Bal hiya mustahabbatu istihbaban shadidan, sharia imependekeza pendekezo sana watu wafunge siku tisa kama hizi, la siyama tena sana sana at-tasi' minha, siku ile ya tisa ambayo ni yaumu Arafa, kwa yule ambaye hawezi, wa huwa yaumu Arafa, nayo ni siku ya Arafa. Kwa hivyo kama umeshindwa kufunga siku zote tisa, haina maana na siku ya Arafa umalize sema sasa mimi siku zote tisa nimekula na hii moja niimalize. La, funga hiyo moja. Na kama huwezi kufunga, kuna ibada zingine, mdhukuru Allah, kithirisha amali zingine ambazo kwamba ni amal salih. Lidhalika jaa fi baadhi riwaya fi alhadith kwamba asema Mtume alayhi salatu wasalam, inna lit-ta'imi ash-shakiri mithl ajr as-sa'im as-sabir. Inna lit-ta'imi ash-shakir, mwenye kula kwenye haya masiku tisa akawa yeye hawezi kufunga, yuwala pamoja na kushukuru, atapata thawabu kama anaifunga na kusimama na kusubiri. Fafadhulullah yuti man yasha, kama njia hiyo kuipata utaipatia kwa njia nyingine. Kwa hivyo hata kama mathalan wewe ni dhaifu kwa kufunga, usifiche moyo, maana shetani atakwambia sasa siku tisa wewe faida gani na hii moja? Watu kutoka tarehe mosi wafunga, kutoka tarehe moja wafunga, wewe unataka kufunga siku ya tisa? Funga. Funga, na insha Allah tutakuja kueleza fadhila hii siku kikao kinachokuja biidhnillah. Thalithan, katika a'mal saliha ambazo ni muhimu katika haya masiku 10 ya Dhul Hijja, al-iktharu min as-sadaqa. Bal baadhi ya ulama wanafadhilisha hii kuliko zote, kwa sababu wanasema sadaqa ni katika a'mal mutaaddia, manufaa yake yaenea, yaenea, utapata kustiri matumbo kadhaa ambayo yana njaa, yule na yule na yule. Kwa hivyo kuna baadhi ya ulama hata wanaona katika haya masiku 10 mtu akithirishe kuna sadaka, kwa sababu ni amali ya kutapakaa ile manufaa yake, na kila amali ikiwa manufaa yake yaenea, kila thawabu zikienea. Imekuja Mtume alayhi salatu wasallam amesema tahta kulli kabidin ratbatin sadaqa, kila mwili kiingia urutuba wa chakula sadaqa. Kam min al-ajr, bila shaka sadaqa min afdal al-a'mal, lakini mausimu wa Dhul Hijja la shakka huzidi ubora wake na fadhila yake. Fi sahihain min hadith Abi Hurairah radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, asema Mtume alayhi salatu wasalam, la yatasaddaqu ahadukum bitamra min kasbin tayyib, hatatoa sadaqa mmoja wenu kwa tende moja, lakini ameichuma kwa chumo la halali, hakuiiba, si haramu wala si kuvamia. Tende moja ametoa sadaqa ya halali, illa akhadhaha Allahu biyaminihi, isipokuwa sadaqa ile Allah subhanahu wa ta'ala ataipokea kwa yamini yake, kwa mkono wake wa yamini ataipokea sadaqa ile. Fayurabbiha, aile, yani aikuze thawabu zake ziongezeke. Kama yurabbi ahadukum fuluwahu, kama mmoja wenu anavomlea mtoto wake wa farasi, au qalusahu, au anavolea mtoto wake wa ngamia. Vile unavolea mnyama mdogo ndivyo sadaka yako Allah atailea, atailea, itakuwa kubwa. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatta takuna mithla aljabali au a'zam, mpaka thawabu zake ziwe kubwa kama jabali au zaidi ya jabali. Allahu akbar, kam min alfadl. Na tena sadaka yako ikiwa hali yake ni ya halali kama hii, Allah subhanahu wa ta'ala hawaambii malaika waipokee, yuwaipokea mwenyewe kwa mkono wake wa yamin, akailelea mwenyewe subhanahu wa ta'ala. Wallah, hadha fadl azim. Ndio baadhi ya ulama wakafadhilisha sana sadaka kwenye msimu huu kuliko baadhi ya a'mal. Wa fi sahih anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala inna as-sadaqata tutfi'u ghadab ar-rabb kama yutfi'u al-ma'u an-nar. Sadaqa huzima hasira za Allah, ghadab za Allah zazima kama moto unavyozima maji. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu Innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah wahdahu, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Thumma amma ba'd. Ibadallah, mwisho katika amali ambazo kwamba mtakomea zile kokotezwa sana katika mausimu huu wa Dhul Hijja, siku 10 hizi Dhul Hijja, al-iktharu min dhikrillah, al-iktharu min dhikrillah subhanahu wa ta'ala, kithirisha kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tasbih, tahlil, tahmid, takbir, Allahu akbar, Allah, takbira zimekuja siku zote 10 hizi zimekuja takbira. Ikifika alfajiri ya siku ya Arafa zaongezeka takbira za baada ya sala, sasa sala tano. Lakini masiku mengine ni takbira mutlaqan saa yote, fil bait, fi suq, fi al-amal wa fi ghairi dhalik. Na ikifika alfajiri يوم Arafa baada salatu alfajr mubashara inaongezeka takbira kila sala tano mpaka يوم al-Eid na kuendelea siku tatu baada. La shaka dhikrullah subhanahu wa ta'ala haifichamani kwenu namna gani sheria iliyokuja kuipa cheo. Min al-adilla Allah subhanahu wa ta'ala yaqul wa yadhkuru isma Allah fi ayamin ma'lumat. Al-aya al-ayyam al-ma'lumat, al-ayyam al-ma'lumat amefasiri Abdullah bin Abbas kwenye Sahih al-Bukhari, qala al-Bukhari qala Ibn Abbas al-ayyam al-ma'lumat 10 Dhul Hijja, ni haya masiku 10 Dhul Hijja. Allah tuambia tumdhukuru Allah, tudhukuru Allah, dhikrullah kithiri kwenye masiku haya takbira Dhul Hijja, na nitawasomea mbele hali za masahaba na salafu salih walikifanya vipi. Na aya ya pili Allah amesema wadhkurullaha fi ayamin ma'dudat. Al-ayyam al-ma'dudat asema Ibn Abbas ni ayyamu at-tashriq, ayyam at-tashriq. Kwa hivyo haya yote ni masiku ya dhikrullah subhanahu wa ta'ala. Imekuja hadithi ya Abdullah ibn Busr radhiyallahu anhu qala, asema Abdullah ibn Busr radhiyallahu anhu, jaa a'rabiyyun ila an-nabi sallallahu alayhi wasallam, alikuja a'rabi kwa mtume alayhi salatu wasalam, faqala, akasema ya rasulullah, ayul a'mali afdal, amal gani ni bora? Qala, akamwambia an tufariqa ad-dunya wa lisanuka ratbun min dhikrillahi azza wa jalla. Hakuna amal bora utakufa nayo kama hiyo. Yani ukiondoka duniani, umeondoka duniani hali ya kwamba ulimi wako ulikuwa saa zote uko maji maji kwa kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha min afdalil a'mal ambayo kwamba ukiondoka duniani ulioiacha. Kwa hivyo hii ni Arabi ameuliza hii swali, na Mtume alayhi salatu wasallam hakuna kitu kilichomlekeza isipokuwa dhikrullah. Kif kumdhukuru Allah kwenye mausim kama huu, mausim wa at-tijaratu rabiha. Nyinyi mwenyewe mkisie sasa fadhila zake ni kubwa kiasi gani. Vile vile qala rawahu Ahmad wa at-Tirmidhi hiyo hadith. Qala Muadh ibn Jabal, asema Muadh radhiyallahu anhu, ma min amali adamiyin au ma amila, naam, ma amila adamiyun amalan qat, hajawahi kufanya binadamu amali yoyote anja lahu min adhabi Allah, yenye kumuokoa na adhabu ya Allah, min dhikri Allah azza wa jalla. Hakuna amali yoyote ambayo yani yenye kukuokoa na adhabu ya Allah zaidi ya kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Saa zote kwa ulimi wako wamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndio ilikuwa hali ya masahaba na hali ya tabi'in. Ni katika masahaba mfano asema al-Bukhari rahimahullah fi sahihi, kana Umar yukabbiru fi qubbatihi bimina. Umar alikileta takbir, Allahu akbar Allahu akbar, Mina kwenye kubba yake, yani khaima. Fayasma'u ahlul masjid, mpaka yani kwa sauti mpaka watu msikitini Masjid al-Khaif wanasikia takbira ya Umar. Asema rawi, fayukabbiruna wa yukabbiru ahlu Mina, wakakabbir wote watu wa Mina, hatta tartajja Mina min at-takbir, mpaka Mina nzima ikainanguruma kwa sauti ya takbir, yanguruma kwa sauti ya takbir, kwa sababu alikuwa akifanya jahr. Hadha min as-sunna, kufanya jahr ya takbir katika ayyam kama hizi. Vile vile imekuja katika hali Abdullah bin Umar, asema wakana Abdullah ibn Umar yukabbiru fi Mina tilka al-ayyam. Ibn Umar akienda haji siku zile Mina akileta takbir, wa khalfa salawat, na baada ya sala tano, wa ala firashihi, na juu ya kitanda chake, wa fi fustasihi, na juu ya khaima yake, Wa majlisihi, na mikao yake akikaa mahali, wa mamshahu, na akitembea barabarani, sokoni. Tilka al-ayami jami'an, masiku 10 yote haya Ibn Umar, hii ndio ilikuwa hali yake. Katika ahwali za tabi'in baada ya masahaba, qala Yazid ibn Abi Ziyad, asema rahimahullah, Yazid ibn Abi Ziyad asema raaitu Sa'id ibn Jubair wa Mujahidan wa Abd الرحمن ibn Auf wa Abd الرحمن ibn Abi Layla, na Abd الرحمن ibn Abi Layla, wa man ra'ayna min fuqaha an-nas, na wote mafuqaha tuliwakuta na mashekhe, yaquluna ayyam al-ashr, wanasema siku hizi za Dhul-Hijja 10, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Na sigha yoyote ya takbir akileta fajaizun wa hasan wala haraja fi hadha, kwa sababu nusus za kuamrisha takbir zimekuja am na dhikrullah, wadhkurullah wakabbirhu takbira. Lidhalika imekuja takbir saa nyingine riwaya hii riwaya hii, ulama sema la ba'sa bi ayyihima kabbar. Ikiwa utasema riwaya kama hii niliyoitaja, riwaya Ibn Mas'ud na Umar ni sawa, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, lillahi alhamd. Utaleta takbir ya Salman radhiyallahu anhu, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira, wa ghairi dhalika min at-takbirat, la haraja insha Allah, kwa sababu aya ziko am kwamba mtu amkabbir Allah subhanahu wa ta'ala. Fallah Allah ma'ashara al-ahibba, Allah Allah, huu mausimu waja, na ni muhimu tukumbushane, kwa sababu huu mausimu utakuja kutoka, alafu baadaye ungojewa mwakani na huenda usiukute. Kwa hivyo al-aqil pale pale anafanya kwa ile amali, mausimu ukifika jitahidi. Allah hakukufungulia mlango wa saum, angalia mlango mwingine Mola wako alikufungulia. Mathalan mwingine amefungulia mlango wa kusali, swala kwake si mzito, kithirisha sala za sunna za usiku na za mchana. Mwingine Allah amemfungulia rahisi kwake mlango wa saum, kithirisha saum siku 9 zote funga. Mwingine Allah amemrahisishia upande wa sadaka, saumu hawezi lakini sadaka haweza, kithirisha sadaka. Kwa hivyo kila mmoja aangalie nafsi yake anavutwa na amali gani, kwa sababu amal salih kwenye msimu kama huu hautapata siku zingine kwenye dunia ambao amal salih ina thamani kuliko msimu kama huu utakaokuja. Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wala tuwallina waliyan siwak wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Allahumma habbib ilayna al-iman وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا من كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة.